Majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
O majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Majina yote, majina mazuri, majina mema ni yako Bwana.
Yes, Lord, we worship you. We give all the praise for who you are. Thank you, Lord, for the love. Thank you because any bigger name, oh Lord, it cannot be compared with yours. We give all the praise for who you are. And we welcome your presence as we continue. God, be together with us. Help us, my Father, and also let your will be done. Speak to your children and let your presence dwell together with us. In Jesus' name I pray and also believe. Amen. I want to worship God. Thank you, praise and worship and technical team, for good job. I'm Pastor Daniel Wachira from Apostolic Faith Church, Mwihoko, and I would like to take this opportunity to recognize The host pastor, Reverend John Mbugua, and also our Bishop Peter Gatimo, to welcome you all in the name of Jesus Christ for this platform where we are going to share the word of God. I'm delighted to be in the presence of God, and therefore my joy is because God has given me strength. I can be able to speak with great power because Jesus reigns. Welcome once again. And we are going to share the word of God today. Sababu Mungu ni mwaminifu, aweze kukunenea, anenee maisha yako, anenee kila mmoja wetu tukaweze kupata nguvu. Na ningetaka tukaweze kushare the word of God at the subject, confidence and assurance of our justice. Confidence and the assurance of our justice. Ujasiri na uhakika wa haki yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa yote namshukuru Bwana, na ningetaka tunaposhiriki hili neno ukaweze kuungana nami. Tutasoma kitabu the book of Luke chapter 18 verse 1 to 8. Luke chapter 18 verse 1 to 8. The Bible says, "And he spake a parable unto them, that men ought always to pray and faint not." Verse 2, saying, "There was in a city a judge which feared not God, neither regarded men. Saying, and there was a widow in that city, and she came unto him, saying, Avenge me of mine adversary. And he would not for a while, but afterward he said with himself, Though I fear not God, nor regard men, yet because this widow troubled me, I will avenge her, lest by her continued coming she weary me." Verse 7, And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he bear long with them? Verse 8, I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on earth? I want to worship God for his word. The Bible says there was a widow in a certain city. Na huyu mjane alikuwa anakaa katika mji ule, na Biblia inatuambia alikuwa na maadui ama alikuwa na adui. Na kila siku kwa muda alikuwa anaenda mbele ya mfalme ama mbele ya hakimu ambaye alikuwa anatawala ule mji ili akapate haki yake. And she had confidence and she was assured ya kwamba haki yake hangeipata pahali pengine, angepata haki yake kwa hakimu. Na kwa hivyo alikuwa na ujasiri, alikuwa na hali ya kuwa na uhakika kabisa, hakuna pahali pengine angepata haki yake ila tu kutembea ama kuenda kwa hakimu. Na that's why we would like to see that confidence ni jambo la dhamana sana. And when you have the assurance, you have the confidence. Now, justice ama haki haiwezi ikapatikana anywhere else. In our country, haki huwaga inapeanwa katika koti. And therefore I would like to introduce you ya kwamba kila mmoja wetu ambaye ni mwaminio ako na haki ya kuenda mbele ya hakimu wetu ambaye ni Mungu wetu ili akapewe haki yake.
Na hapa ndipo tunajifunza jambo ambalo ni la dhamana sana, ya kwamba the widow angeweza kutembea pahali pengine akatafuta usaidizi wake, lakini hakuwa na ujasiri wa kwenda pahali pengine. Alikuwa anaenda kwa hakimu huyu, tunaambiwa hakuwa mtu mzuri. Na kwa hivyo justice is issued by the judge. Hakimu huyu alikuwa mtu ambaye hamuogopi Mungu na haogopi wanadamu. Na hata kama alikuwa haogopi Mungu, tunaona mjane aliweza kuwa na ujasiri wa kuendaga pale muda kwa muda. Hakuwa anachoka. Maybe kwa siku alikuwa anaenda mara tatu. Maybe per week alikuwa anaenda for 5 days. Alikuwa anaenda bila kuchoka. Na kwa hivyo kuenda kwake kulikuwa kunampatia nguvu na kulikuwa kunampatia uhakika ya kwamba siku moja haki yake ataipokea. Na kwa hivyo ningetaka uweze kuona ya kwamba kuna watu wengi haki zao hawajazipata, hawajazipokea simply because wamechoka kwa kufuatilia haki yao. Na kwa hivyo huyu hakimu amekalia pale katika kiti cha utawala, na kwa hivyo huyu mama alikuwa anaelewa ya kwamba hakuna jambo lingine angeweza kulifanya ila tu aende kwa huyu hakimu, hata kama si mtu mzuri. Hangeweza kuenda kwa anko zake, hangeweza kuenda kwa watu wao, hangeweza kuenda kwa watu wengine. Alikuwa anajua hakimu akisema ndio, so long as the court has released the court order, my assurance, my justice will be given. Na kwa hivyo kuna vile tunafaa kuwa tunajiweka vizuri na tunajiweka salama ili tukaweza kupokea haki yetu. Watu wengi wamenyimwa haki zao. Yaweza kuwa uliomba jambo ukaachana nalo sababu ulichoka. Uligojea Mungu ukaona miaka yako imeenda sana. Your destiny has been delayed. Umeona ya kwamba umemgojea Mungu kwa muda mrefu. Lakini kuna jambo tunajifunza siku ya leo katika jina la Yesu, ya kwamba so long as tunajua ambaye anahukumu, ambaye anatupatia haki yetu, anaishi milele, hatutaogopa wala hatutakuwa na uchovu wowote. We are not going to get weary. The Bible says ya kwamba koti ni pahali pametegwa kwa ajili ya kutatua makesi za watu aidha wawili ama vikundi. Na kwa hivyo in these courts we see that kila mmoja anapata shida ama wanazozana, there is some contest, they go there to take their petition in the court. Every believer must be aware ya kwamba our enemy is existing. We have a real enemy. And the enemy is working day and night to do what? To ensure he steals, he kills, and he destroys. But today I have come to enlighten your heart, ili ukaweze kujua hata kama shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu, ukiwa tu unajua njia ya kuenda kwa hakimu, unaelewa ya kwamba ni sehemu yako kuenda mbele ya hakimu, utapokea haki yako. Hata kama haki yako imekaa kwa muda, today I give you an assurance in the name of Jesus ya kwamba tunaenda mbele zake Bwana pasipo kuchoka, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kutambua nguvu na uwezo wa kiti cha enzi, sababu ambaye amekalia kiti cha hakimu, kiti cha kutawala, kiti cha kutatua kesi ni Baba yetu aliye mbinguni. And that's where the confidence of our life is. To God be the glory. The Bible says that the widow was weak. Hakuwa na bwanake, alikuwa ameachwa akiwa mjane. Hatuoni akiwa na watoto wanamsaidia, maybe walikuwa wadogo ama maybe hakuwa na wao. Maybe kwa katika mali ambayo aliachiwa, adui aliweza kuingilia kati wakamnyang'anya. Yaweza kuwa aliweza kuwa katika shida ambayo ako nayo, sababu adui Aliweza kuwa aliua mume wake, na kwa hivyo anakuja kwa huyu hakimu akiwa na unyenyekevu, ijapokuwa ni widow na ni weak, ijapokuwa anapitia katika hili jambo. Biblia inaniambia ya kwamba katika udhaifu wake alijipatia nguvu, alijitoa, akatoa nafsi yake, akatoka mahali pake, mahali alikuwa anaona kama amefika, akaenda kwa ule hakimu. Yule hakimu hata kama hamuogopi Mungu, yeye haogopi yule hakimu, anaenda na ile shida yake, anamwambia hakimu, nipe haki yangu, nilipishie kwa maadui zangu. To God be the glory. Na hili ni jambo ambalo tunalihitaji sana kuelewa ya kwamba we cannot be denied our justice so long as we know the protocol. Kuna watu wengine wanaendaga kwa koti kupiga kelele. Kwa koti there is always silence. Observe silence. Court in process. Unapataga hizo vijikaratasi zikiwa zimeandikwa kwa koti, na unapewa notification mapema. Na that's why as Christians we should be alert before we take our battle to the battle zone. Tunafaa tuende kwa koti kwanza. Na hii koti ya Mungu wetu, koti ya Baba wetu, ni koti ya maana sana. Ni koti ambayo imekaa ikiwa imetayarishwa vizuri. Si unaona ya kwamba koti zetu vile zinakuaga, kuna hakimu, kuna karani wa koti, kuna mawakili, kuna watu ambao wamekuja hapo wanaitwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. All this they form the court. Na ndio koti ikaweze kuendelea, ndio court session ikaweze kuendelea, haki iweze kuashiriwa. Hao watu wote lazima wawepo. Kuwe na watu kuwe na mashahidi, kuwe na hakimu, na kuwe na mawakili, na pia mwenye kulalamika lazima awe pale. Na kwa hivyo ningetaka tuweze kuangalia in the book of Hebrews, wacha tuone the constitution of heavenly court, ndio tukaweze kuona haki yetu vile tuweza ipata. Hebrews 12 verse 22 to 24. Hebrews 12. Hebrews 12. Hebrews 12 verse 22 to 24. Na ningetaka uweze kuona there is constitution of court. Kuna vile twaweza jipeleka mbele za Bwana kwa kutambua uwepo wa koti ya mbinguni. Na kwa hivyo haki yetu ndio iweze kuachiliwa. Tunafaa tuelewe ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. The Bible says in verse 22, Hebrews chapter 12 verse 22 inasema, but you have come unto Mount Zion and unto the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and unto innumerable company of angels. Tunaona hapo kuna kusanyiko kubwa, ni katika nyumba, katika hekalu la Bwana, katika koti la Mungu Baba, heavenly Jerusalem. Hapo kuna malaika maelfu na maelfu wamekuja kufanya kazi. Verse 22, verse 23. To the general assembly, si unaona ni kusanyiko la watu wengi ambao wako pale. And to the church of the firstborn. Kwa hivyo kanisa la wazao wa kwanza bado liko pale. Then which are written in heaven. Kwa hivyo si watu wote ambao wako pale, ni kanisa. Na that's why church should be praying. Church is an equivalent of people who are in the court. Wakati kanisa haliombi ni pigo kubwa sana. And we should be in prayer. Then inasema, and to the judge of all. Who is he? Is our God. To God, the judge of all. Kwa hivyo our God is the judge. And to the spirits of just men made perfect. And that's why we see just men who are made perfect. There are people who are there, like Abraham. And that's why we need to know, to understand all this is happening for the sake and for the will of God. In verse 24, the Bible also confirms there is also other, at Jesus the mediator.
Our Jesus is there, of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaketh better things than that of Abel. Kumaanisha ya kwamba kusanyiko ambalo liko katika koti la mbinguni, Yesu tunampata pale, tunaona malaika pale, tunaona kanisa, na pia tunaona wale ambao waliweza kutangulia mbele, ambao wamekaa pale wanatungojea. Na kwa hivyo wapendwa, tuko na ujasiri. We need to be assured and confidence whenever we make our prayers. Kuna watu ambao wanatutetea. Hawa watu wote ni wa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. All this assembly, it belongs to us. They are part of us. And that's why when we pray, we should have confidence like this widow. Yawezekana tukiangalia we are very weak. Yawezekana tukiangalia we are humble. We cannot even command any word. Hata maneno twaweza kosa. Lakini Biblia inasema kusanyiko na koti la mbinguni, wale wako pale, Baba wetu aliye mbinguni ndiye hakimu mkuu. Ninafurahia sababu ujasiri ambao Mungu anatupatia ni ujasiri wa kutuambia ya kwamba anatoa hukumu, ambaye anaashiria court order is our daddy, is our father. Jesus is our mediator. Ameweza kumwaga damu yake ikaweza kupelekwa pale. Kwa hivyo huaga nasema damu yangu inatetea huyu mpendwa, damu yangu inatetea huyu mzee, damu yangu inatetea huyu mjane. Na kwa hivyo kusanyiko kuu lililo mbinguni, wakati shetani anaenda pale kutushtaki, na sisi hapa chini tunaonekana tukiwa wanyonge, tunachukua tu fursa yetu ya maombi pasipokuwa na kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. There is God in heaven who is our judge. Na ndipo Yesu akafundisha wanafunzi wake akawaambia, whenever you pray, approach the throne of mercy like this, our Father who art in heaven. Why? Sababu Baba wetu aliye mbinguni ndiye hakimu. Hallowed be thy name. That is how you respect the court of heaven. You must give reference to the court. In our nation, whenever we enter in the court, I see some people, they bow. We bow in honor of that court. Hallowed be thy name. We have a court which we need to honor. Anytime, whenever we pray, our God hears and he answers our prayers. Therefore, I tell you in the name of Jesus Christ, we have confidence and we have assurance of our justice. Haki yetu tuliyonyang'anywa, Baba yetu atatulipishia. Haki yako uliyoibiwa, your destiny ambayo iliibiwa, unarudishiwa. Kwa nini unarejeshewa? Ni sababu God is our judge. Have confidence and do not worry. I would like to thank God in the name of Jesus. Sababu hata kama huyu mjane alikuwa anaonekana akiwa mnyonge, unyonge wake, kuna wengine wanatutetea pale mbinguni. Malaika wamejaa pale ili kutuhudumia. Na kwa hivyo in the court of heaven nothing gets delayed. Yawezekana imekaa kwa muda, lakini leo tumeweza kujua ukweli Baba yetu ndiye anatoa hukumu. Situlilie huyu Mungu wetu aachilie hukumu yetu in our favor. May the decision of the court be released in our favor in the name of Jesus. Na kwa hivyo ni vizuri tukawe waombezi, tukawe watu ambao wanasimama. Kama wewe ni mwinjilisti, hubiri kabisa ukiwa na confidence ya kwamba Mungu anatujalia nguvu. Yawezekana wewe ni praise and worship team, muhudumie Mungu pasipokuwa na uchovu. Acquiring or getting our confidence and assurance for our justice. Number two, ama jambo lingine tunaliona hapa ni the rate at which the woman was attending the court. It was regular. Na kwa hivyo tunafaa kuomba Mungu wetu katika mapenzi yake pasipokuwa na kuchoka. Na kwa hivyo ningekuambia mpendwa, wherever you are, wherever you are watching this program, all those who are present, my prayer is that you need to approach the throne of mercy regularly. Mama huyu hakuwa, huyu mjane hakuwa anachoka. Who are you to get tired? And Jesus was telling this parable with a reason that everyone ought to pray.
Yesu mwenyewe alikuwa anaomba na alikuwa mwana wa Mungu. Wewe unahitaji pia kuomba katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo, as we have earthly court here, we have heavenly court. The Bible says in the book of First John chapter 5, First John chapter 5, verse 14 and 15. It's another area we need to understand the will of God. The Bible says, First John chapter 5, verse 14 and 15. Now, this is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he hears us. And if we know that he bears us whatever we ask, we know that we have the petitions that we have asked of him. And this is the confidence. Huu ndio ujasiri ambao tuko nao, na tuko nao kwa ajili yake, ya kwamba chochote ambacho tunaomba katika mapenzi yake, anasikia dua zetu na maombi yetu. Si mpendwa, nikwambie ya kwamba mbinguni hakuna dustbin, hakuna pahali maombi yako inaenda inapotea. Kile tunahitaji ni kuwa na ujasiri na uhakika ya kwamba kile ninaomba ninapewa. Na Mungu wetu anasema yeye ni mwaminifu wa kuaminika. Wanaokuja mbele zake wanafaa kuwa na huu ujasiri. And therefore we should come boldly with faith, with confidence that our God is able to do abundantly above what we do think, what we do understand, and even what we comprehend. Our God is able. Confidence and assurance of our justice. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anaona kama haki yake imekawia sana. Umegojea huyu Mungu kwa muda. Umegojea maombi yako ijibiwe. Si leo ukapata nafasi ya kuelewa ya kwamba kunao watetezi pamoja nasi, kunao washahidi, kunao ambao wanasimama mbele za Bwana, na katika kiti chake cha rehema yeye ndiye anatoa hukumu. Kwa mfano, ushaiona hata nyumba wakati inachukuliwa na somebody, maybe ilipeanwa kimakosa. When there is court order, you have to vacate. I say in the name of Jesus Christ, pahali shetani amekalia haki yako leo katika jina la Yesu Kristo, twamunyang'anya hiyo haki in the name of Jesus. Na ninakuambia kama Jehova aishivyo, ninayesimama mbele zake, ya kwamba haki yako ambayo uliibiwa, haki yako iliyotolewa maishani mwako, haki yako ambayo imekuwa katika mikono michafu ya Ibilisi, warejeshewa, sababu Mungu wetu ni mwaminifu. In the name of Jesus Christ, I declare every right that is ours to be restored in Jesus' name. Na kwa hivyo, before I come to conclusion, ningetaka tukaweze kuona the hindrances to the assured justice. Ni mambo gani huwaga inazuilia haki yetu kuipokea? What are the things that cause these things not to be achieved on time? Nilikuwa na maono mazuri sana, nilikuwa na mipango mizuri. Wengine walipatana na wanyang'anyi. Yesu akasema, mtu mmoja akatoka Yerusalemu akaenda akielekea Yeriko akapatana na wanyang'anyi. Maybe ulipatana na wanyang'anyi. Leo katika jina la Yesu Kristo, miaka yako iliyoharibiwa inarejeshwa. Let us see the hindrances. I know there are so many, but I have 5 of them here, which we are going to see being relevant for this message. Hindrances to assured justice. Number 1 is lack of knowledge. Biblia inasema ya kwamba my people perish for lack of knowledge. I wish we receive this knowledge and understanding. Why? Ni wangapi wanaelewa Baba yetu ndiye anatoa hukumu? Ni wangapi wanaelewa Yesu Kristo yeye ndiye mediator? Nani wanajua ya kwamba kanisa linahitajika?
That's why tunaona wakati Petro alishikwa na Herode, kanisa walipoomba, malaika walikuja wakamfungulia Petro, akaweza kwenda huru. Can you imagine how powerful it can be if all of us members of the church, we can be able to pray? This corona cannot be able to exist again because all of us, we are in prayer. And I'm telling you, for those who have turned into prayer, kwa wale ambao wanaingia katika maombi, we are going to seize the opportunity. We must get our justice. Our justice is assured and we have the confidence. If you have confidence, say great amen. So, for them that know their God, they do exploits. So, we must have the knowledge, because lack of knowledge will cause us to perish. It's good when we have knowledge for us to win as a team, other than losing the knowledge and we perish as fools. May God help us in Jesus' name. Another hindrance for the assured justice is persistence. This is where you fail to push simply because you have found some obstacles. You have found some issues, stumbling block. Kuna watu walipatana tu na wanyang'anyi wakakufia tu hapo. Wengine aliibiwa akaona kama haiwezekani. Kuna mwingine aliambiwa haiwezekani, alipatana na wale wanaongea uongo. Kuna manabii wa uongo, kama yule nabii alienda kumdanganya nabii mwenzake, kamwambia Mungu amesema upitie kwangu na ukule. Alipoondoka katika nadhiri za Bwana, aliuliwa na simba. Maybe ulipatana na hawa watu wanakudanganya na kutabiria katika jina la Yesu. Time has come. You wake up. You rise above. You remove the yoke off your neck. And then you move. Esau aliambiwa asipovunja hiyo nira iko kwa shingo yake, atakuwa chini ya utawala wa brother yake. Wengine tuko chini ya utawala wa mambo sababu hatujaivunja hizo nira. Sizivunjike katika jina la Yesu. Be persistent. Number 3, lack of respect of the court. Wengine hawakuwagi wanatambua nguvu ya koti. Unaenda kwa koti unapiga kelele, unatusi judge. Na kwa hivyo, as we come to the conclusion of this message today, my prayer and my desire ni tuwe na heshima. Biblia inasema katika kitabu cha Ecclesiastes, wakati unaenda mbele za Bwana, wakati unatoa nadhiri mbele za Bwana, tembea kama mtu ambaye ako na heshima ya ile koti. Wakati unaenda mahali hapo patakatifu pa Bwana, kuwa na heshima. Enter into his gates with thanksgiving. Enter into his courts with praises. Hizi koti za Bwana unafaa kuingia na sifa. Maybe uliingia katika koti huna heshima, ulienda tu na kelele na manunguniko. Forget about the problems. Uphold the praises. Uphold the thanksgiving. Kinywa chako kitagulia kusema asante. Hata kama unapitia mazito, just say like the Shunem woman. The Shunammite woman ambaye alikuwa na mtoto wake amekufa, lakini anasema it is well. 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 Even today I tell you, kuwa na heshima. Just say it is well. Confess with your mouth. And when you respect the court, favor is assured. Four is lack of confidence. As we have seen, the woman had confidence that her justice can only be gotten in the court by the judge, nobody else. Have confidence. Some people fail to present their petitions sababu aliomba akaona kama Mungu hasikii. Continue praying. Prayer is petition that need to be pushed. You need to be persistent. Continue praying. Lack of faith. The Bible says in the book of Hebrew, and that's now 5 of the hindrances. If you lack faith, you hinder justice. Hebrews 11 verse 6, the Bible says that without faith you cannot please God. It is impossible to please God. I tell you, my brother, my sister, wherever you are, in the name of Jesus, it is good to have faith. Those who have faith, they move far.
They receive the favor of God. And that's why the Bible is telling us in the book of Hebrews chapter 4 verse 16 that we approach the throne of grace. This is where we need to be going. The court in heaven. It is called the throne of grace. With what? With the confidence and boldness. We need to go there with confidence and boldness. To do what? In order for us to seek mercy at this time of need. In the name of Jesus, I want to shout these words and I pray. Wherever you are watching and where you are listening, may it be your chance now that you are not going to keep silent. You are not going to keep quiet. The Bible says, do not be quiet. Isaiah says, I'm not going to keep quiet. Why? Because I know my God liveth. Job can say, yeah, that my creator is living, and therefore I have confidence. Therefore, even today, in the name of Jesus, I want to give God the praise for who he is. Wherever you are, in the name of Jesus, I want to give you a chance that you need to pray. You should not become weary. You should continue. Our God is able to do all what we cannot do. Therefore, in our weakness, he is our strength. He is our strength. I pray in the name of Jesus that we approach the throne of mercy. In the name of Jesus, I give all the praise, Almighty God, because when we approach thy mercy, we approach thy court with respect. Our God, you give us all what we need. In the name of Jesus, I give all the praise, Almighty. There is none like you. There is none like you, Lord. Receive all the praise, receive the honor, receive the adoration, receive the praise, Almighty. Because, Lord, we have the confidence, we have the assurance that we are going to win. We are going to make it. I'm praying, my Father, for somebody who is having his justice being denied. Today I pray that you restore this justice, restore his time, restore her time. Do it, my Father, in accordance to thy will, and let your kingdom reign. I pray in the name of Jesus that today our justice won't be taken by anybody else. It's ours, and it is not going to be late. In Jesus' name. In Jesus' name. I thank you and I worship you. God bless you. God be with you. It is good also to be here. God bless you. God bless you.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.